Okay bana, Bibi Aziza anaamka na kumwambia Devran, Devran uko sawa? Uko sawa Devran? Ila ajikongoja, ila bwana mkubwa Devran hawezi kunyanyua hata mkono. Mwisho wa siku kabaki tu wote wawili wamekumbatiana. Mwisho wa siku Devran kafungua macho, ila mama yake Devran aliweza kufika. Devran, Devran mwanangu, niko hapa baba, niko hapa, niko hapa. Sasa mwisho wa siku bana aliyempa hizo taarifa ni bibi Mariam, akamwambia kwamba nilikuwa na sumu ambayo nilipewa na bibi Kivie, ndio maana nimemwekea bwana mkubwa Devran. Kwa hiyo roho yangu inaniuma sana, nimempa sumu mama mtu. Alipata hizo taarifa, atafanyaje? Ikabidi ampigie simu shangazi yake Kivie na kumwambia tafadhali shangazi, nakuomba unisaidie sana, najua una tiba ya hii sumu, nakuomba unisaidie sana. Mwisho wa siku shangazi ambaye wewe ulishindwa kumlea mwanao akajaribu kumpiga mikwala, ila mwisho wa siku shangazi akabidi ampatie tiba ya kumfanya bwana mkubwa Devran aweze kuwa salama. Akamwambia hivi, chukua maji ya moto kisha utampatia bwana mkubwa Devran. Huko na bibi Mariam haelewi. Mwisho wa siku ile mama yake na Devran akafanya kama vile alivyoagizwa. Akampa bwana mkubwa Devran, akaanza kutapika ili kutema ile sumu. Mwisho wa siku naye bibi Aziza vile vile akapona, akaanza kutapika ile sumu. Ikabidi sasa achukulie dawa nyingine awape ili aweze kufanya afya ikae vizuri. Akampa Devran pamoja na bibi Aziza akanywa, afu wote wakajisikia fresh. Uko sawa? Niko sawa kipenzi changu, huko akitazamana. Hata kwa upande wa pili bwana mkubwa Firat anawaza mbali, amekosa vyote vyote kabisa. Huko naye bibi Mariam anamfuata sasa bwana mkubwa Firat, ila kaishia katikati na hapana, siwezi kufuata nini, akajionyesha mwenyewe. Mwisho wa siku kumbe Firat alimuona. Hasa mama yake na Devran akamwambia usimwambie mtu yoyote, Devran na Aziza wako salama. Mwisho wa siku akamwambia mbona unaondoka eh? Sikuja kwa ajili ya kumwambia sikiliza, nakuonea huruma sana Firat, ila mimi kwa sasa haupo moyoni mwangu. Mwisho wa siku bwana mkubwa jaribu kueleza, sikiliza, niko na wewe tafadhali, nakuomba nikubalie ili tuweze kuongoza huu ukoo. Mwisho wa siku sikiliza, mimi siutaki ukoo, naye mtaka ni Devran, kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja. Bwana mkubwa Devran akabidi achukuliwe sasa apelekwe kitandani aweze kulala. Hasa mama yake akamkataza bibie Aziza silale nayo, yeye akae sebuleni, yeye mama aache baki na mtoto wake pale kitandani. Sikiza, nakuomba chochote usimwambie kilichotokea, nakuomba usimwambie mtu yeyote. Mwisho siku akamwambia sikiza, wewe kae sebuleni, mimi acha nibaki na mwanangu hapa. Hasa kubaki naye pale yule mama, bwana mkubwa Devran akaa anamwaza kweli muda wote, Aziza yangu, Aziza yangu. Mama ni muda wote anamwaza tu Aziza. Huko naye bibi Aziza akajichukulia zake kimto chake kalala kwenye kochi pale. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Yavuzi ana mind kwa sababu na yeye kwenye siku ya posa hakuitwa kwenda kusimama kama baba, ila mama yake anamwambia tafadhali nakuomba uwe mpole, najaribu kurudisha uhusiano wangu mimi na mjukuu wangu, kisha wewe ndio utafuata mwanangu, nakuomba unielewe. Mwisho siku ile mama akaondoka. Sasa kwa upande wa pili bibie Bukit anapewa povu zito na bwana mkubwa Yusufu, anamwambia sikiza Bukit, najua mpango wako, nimefanya hivi, nimefanya kutembea naye ili tu kumfanyisha bibie Zela apate hivi, na kuomba achana na mimi kabisa, kula maisha yako nile maisha yangu. Bibie Bukit anasema yo mimi yo, anambia sikiliza, chaguo langu mimi ni Zela, sio wewe Bukit.